Unajua kuna vitu ambavyo lazima tuvielewe. Naomba nisikilize kwa makini sana. Kwa nini shetani anatumia mlango wa magonjwa? Sema amen. Mlango wa magonjwa kuwatesa wanadamu duniani. Na je, magonjwa, mateso, vitu vyote vinavyosikika duniani ni sehemu ya maisha yetu au ni shetani ameleta? Jumamosi iliyopita niliongea hivi. Kufahamu sababu ya adui kwa nini anakusumbua kunaweza kukufanya upigane. Lakini kuto kujua kusudi la adui yako ni rahisi sana kuchukuliana naye. Sema amen. Mtu anaweza kuwa anaumwa kichwa na mpaka hicho kichwa anakizoea. Sema amen. Ukimuuliza anasema mimi kichwa changu hiki kikianzaga. Unamsikia anachoongea? Kichwa chake kikianza, anasema mpaka nilale, ninywe maji, ninywe vidonge ndio kitatulia. Yaani ameshakubaliana na kichwa chake. Na kwa nini mtu huyu apigane? Kwa sababu hajajua asili, sema amen, ya sababu ya yeye kuumwa kichwa, na hajajua adui amekusudia nini, kwa nini amekupa kichwa, kwa nini amekupandia kifafa, kwa nini amepanda uvimbe tumboni mwako. Unaelewa? Kwa unaweza ukawa upigani kwa sababu hujui sababu. Lakini ukijua sababu kwa nini adui anatumia maombi, magonjwa kukutesa, unaweza ukainuka na ukakataa kufa bila kuwekewa mikono. Sijasikia mtu anasema amen. Tuanze kwenda polepole. Magonjwa ndiyo kengele, sema tena amen, ya kumuita mtu nafsi yake kuanza kufikiria kitu kinaitwa kufa. Nirudie statement. Magonjwa yanapoingia ndani yako ni alarm, ni kengele, sema tena amen, ambayo hata kama hujawahi waza kufa, unaanza kusikia information zinakuambia sasa wewe unaweza kufa siku yoyote. Kwa mtu huyo ambaye, kuna mtu anaanza kunielewa hapa, mtu huyo ambaye alikuwa anaona anaweza kufanya miradi mikubwa, sema amen, anaweza kutimiza ABC, tayari nafsi yake haioni mbele tena, nafsi yake inaanza kuona kuzimu, kifo. Huyo mtu hata ukimwambia fanya ABC, sauti inamwambia unapoteza muda, maana wewe utakufa siku yoyote. Sema amen. Kwa maana hiyo uelewe hivi, magonjwa yanakukata miguu yako. Sema amen. Usiende kule ulikusudiwa kwenda. Ningekuwa na wasichana mtu angesema amen. Narudia tena, magonjwa ambayo wewe unachukuliana nayo, ukiumwa unalala na sometimes unadeka, yanakukata miguu yako. Kama ulikuwa unakimbia kilomita 100 kwa saa, unaanza kukimbia kilomita 100 kwa masaa 6. Maana kitu kinakwambia you are wasting your time, unapoteza muda wako. Siku yoyote wewe unakufa. Tuko pamoja? Kwa magonjwa ni kengele inayopiga kuzimu kuambia wanadamu hamna uwezo wa kuishi, mtakufa saa yoyote.
Sasa nataka tuelewe, alafu tunapoenda kupambana nayo uiambie mauti kama alivyosema Daudi, sitakufa bali nitaishi, nitayasimulia matendo ya Bwana katika nchi ya walio hai. Haijalishi nini kiko mwilini mwako. Ndio maana Daudi alijibu, maana aligundua yale mateso na zile shida alizonazo ni kama zinamwambia unapoteza muda, huwezi kuwa mfalme, huwezi kufanya kitu chochote. Akaamua kujibu mauti, sifi naishi. Leo kuna mtu ataijibu mauti kwa jina la Yesu. Kuna mtu atajibu pressure, kuna mtu atajibu kansa, kuna mtu atajibu uvimbe, kuna mtu atajibu utasa, kwamba nitatangaza wema wa Bwana. Sema haleluya. Na moja tu tunakwenda kuiambia mauti Tanzania, watu hawafi kwa jina la Yesu. Unajua hii magonjwa mnaita corona, corona, hiyo ni lango tu la kuzimu. Corona ni mafua ya kawaida tu. Unajua Biblia inasema kile unachokiogopa ndicho kitakachokupata. Pungeni mkono kama mnanichongea. Lazima tuwe kuwa watu wa imani. Kile unachokiogopa, kile unachokihofu sana ndicho kitakachokufuatilia kila siku. Na Biblia imetuambia hatutampa adui kisogo. Hatutaipa korona kisogo. Lazima tuiambie korona, hata kama wengine wanaiogopa, wewe iambie. Kila unajua hakuna adui anayekimbia bila kumconfront. Wengine hamjawahi fanya mazoezi ya ngumi. Mazoezi ya ngumi wanakuambia kitu kimoja, usipeleke kope zako za macho pembeni. Mnanisikia? Wengine hata akili za kipagani zinatusaidia. Ukisimama na mtu kwenye ulingo unamwangalia kope tu, maana kope ndo zinakupa taarifa kwamba movement zake zinatoka wapi. Akicheza hivi lazima ujue anapiga huku. Adui akikuletea shida, ukimpa kisogo unampa nafasi ya kukumaliza. Unaposema hii BP, hii kansa, uvimbe, ndio shetani anapandisha ngazi. Ukimwambia sifi, haufi. Sema amen. Ukikataa haufi. Okay. Unaanza kunielewa watu wa Mungu. Najua wengine hapa wamekuja wagonjwa, mnatia huruma. Nataka nikuamshe roho yako. Yaani hii tunawaitaga warokole wa jeuri. Kwenye wokovu lazima uwe jeuri. Hata kama shetani amekutia kwenye kamba, bado unaweza kujibu kwa ujeuri kama Mika. Adui usifurahi hata kama umeweka ugonjwa mwilini mwako. Adui usifurahi, hapa nitatoka. Nampenda sana Samson, sema amen. Watu wanamfanyia dhihaka, lakini anasema bado mimi nitaishi, nitatimiza nilichoambiwa. Lazima niwe sababu ya wokovu wa taifa la Bwana. Anapofanya ujeuri, nywele zinaota. Leo nasema huo uvimbe unakuacha. Ukisema maneno itakuwa hivyo. Hata kama waliokuroga walikufa, leo acha kukiri walichofanya. Acha kukiri walichofanya. Tuko pamoja? Ugonjwa unafanya kazi gani? Unakupigia kengele ya wewe kuelekea wapi? Kwenye kifo. Kwa maana hiyo ugonjwa unakuondolea uwezo. Sema pamoja na mimi. Sema ugonjwa unaniondolea uwezo. Ukiwaambia wagonjwa omba, wanaishia tu kulia. Amefumba macho, shetani anamwambia wewe, hicho kichwa ukimaliza mwaka huu una bahati. Unasikia mtu unafikia amefurika, kumbe ni kelele za adui. Leo nataka nikutie hasira ya kuchukia kitu gani? Magonjwa. Na hiyo ndio silaha kubwa ya wachawi. Wengine hamjakulia kijijini.
Wakati tunakuwa sisi kuna vipindupindu, hata hospitali tukoga tuendi. Utasikia wazee wamejisemesha tu, wewe fulani, huo ugonjwa rudisha ulikotoka. Na unashangaa kesho kipindupindu hakuna. Wangapi mmekulia kijijini kama mimi? Kabisa. Wanasema wewe fulani na fulani, huo ugonjwa rudisha mlikotoka. Kesho hafi mtu. Kwa ni kuja kupata uhakika kwamba magonjwa yote yanatengenezwa kwenye viwanda vya wachawi. Kuna kipindi nilikuwa na vita kubwa, sema amen. Mungu akanambia wanataka kukutengenezea kansa. Tuko pamoja? Na kuna wengine ndio washuhudia, nilikuwa nikiamka nadondoka mpaka nikae nirudishe network. Halo? Yaani nikiamka ghafla alafu nikajifanya naondoka, lazima nidondoke. Tulipoanza kuomba, Mungu akanambia shetani amekusudia ufie usingizini, na huu ni ugonjwa wa kutengenezwa. Sema amen. Leo ngoja niwafundishe tu hasira. Mchawi, tunasema mchawi sio mshirikina. Hebu sema mchawi. Mchawi anatengeneza vitu kwa kutumia kinywa chake. Sawa? Ukisikia mtu analoga kwa kupitia vitu, si udongo, ule ni ushirikina. Uchawi ni kama kiwanda. Mchawi anakuangalia anasema huyu binti anatusumbua. Sema amen. Sisi hatutaki apate mtoto. Hicho alichosema katika ulimwengu wa roho ni sheria. Ndio maana na sisi Mungu ametupa kinywa cha uumbaji. Vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao Mungu ameweka misingi ya nguvu ili alipe kisasi juu ya maadui na ajilipize nini? Kisasi. Sikiliza, shetani anapokuletea ugonjwa, sema amen, ili ule ugonjwa uwe haki yako, anakusubiri utakavyokiri kwa kinywa chako. Kwa sababu yeye amesema hii BP itamuua. Kwa utakapohisi BP ukisema hii BP itaniua, umeungana katika kikao chake alichokaa katika ulimwengu wa roho. Lakini wakikwambia una BP ukasema hii BP ninakataa, tayari umefuta kikao chao. Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Sasa kwa nini huo ugonjwa hautoki? Kwa sababu japo tunakuhubiria wewe uko upande wao. Walivyotamka maneno hauzai, na wewe unasema mimi ni tasa, siwezi kuzaa. Kwa tayari wewe na wao mumetia sahihi karatasi hii moja. Ndio maana watu waliokoka mnateseka. Inatakiwa ukiona ugonjwa hata kama ni mzito, uelewe umeanzaje. Cha kwanza unakiri kinyume chao. Sijasikia mtu anasema amen. Mnaanza kunielewa vizuri? Jana tulikuwa na vikao vigumu sana. Nimeamka asubuhi, mguu unaniuma to the maximum. Unafahamu mtu akikwambia mguu unauma, ukiukaa lazima unyoshe hivi. Sijaumia, sijadondoka, ile nimeamuka nauma mguu. Watu wananiuliza vipi? Sasa mimi siwezi kuambia naumwa, maana ndo mwenyekiti wa kikao. Naambia nafikiri nililala vibaya, sitaki kukiri kama naumwa. Sijasikia mtu anasema amen. Nimemaliza kikao usiku, nimeenda kulala, nimesema maneno haya. Shetani unanisikiliza, mimi nina kazi nyingi za kufanya. Asubuhi sitaki kuchechemea. Nimemaliza na nimeamka sasa hivi niko poa. Maumivu hamna kabisa.
Wakati shetani amekuletea taarifa ya ugonjwa, moyo wako unakiri nini? Wakati umeenda kwa daktari, sema amen, moyo wako unakiri nini? Wakati tunaona watu wanakufa kila mahali, sema amen. Si mmoja alikuwa hospitali mzima amedondoka amekufa, si mwingine alikuwa na kisukari, si mwingine alikuwa na kila mahali msiba. Kanisa linasema nini? Wachungaji tunasemaje? Na sisi ila tumechoka kuzika safari. Nakwambia watu wanakufa, watu wanaongea kama utani. Yaani ni hakuna anayeguswa, hakuna anayesema hiki si kitu cha nini cha kawaida. Hivi mnanisikia ninachosema? Nimeamka asubuhi, nimepigiwa simu, mke wa mzee wa kanisa amelazwa, anakohoa, sio na kichwa. Nimwambia madhara mengine ya magonjwa. Magonjwa ni mlango wa umaskini. Ni wewe umeelewa peke yake Shamasi. Nasema magonjwa ni mlango wa nini? Hawa ni mapacha wanaotembea pamoja. Akiwepo bwana mkubwa anaitwa nani? Magonjwa. Kuna jirani yake, rafiki yake ambaye wanafanana, anaitwa umaskini. Utazalisha pesa miaka 6. Sema amen. Unaweza ukaipoteza kwa wiki 2 kwa ugonjwa. Oh. Tena kuna vitu ambavyo nataka niwavunje moyo. Kwa kizazi cha leo, ogopa sana hospitali za private. Maana unaweza kafika hajalipa mshahara watu wake. Anakuambia sasa kwa ugonjwa huu nafikiri tupime haja ndogo, kubwa, pressure na kipimo kikubwa. Kumbe anataka alipe mshahara. Kuna mchungaji wangu juzi ameenda kupima dispensary moja, mzee Masao, kwa sababu ni mnene, sema amen, yuko kama rafiki yangu. Amefika tu hospitali wakasema pressure iko juu. Sasa yule ni mzee wa imani, ana furugu. Akaambia sina pressure mimi. Wakamwambia wewe mzee, tunakwambia una pressure, tumia dawa tukuanzishie tozi. Akasema nawaambia hapana, sina pressure, niache mimi naondoka. Akaondoka. Akafikiria, akapigia simu ndugu yangu askofu, eti mimi na pressure. Akaambia ulienda wapi? Private. Akasema naenda hospitali. Ameenda hospitali ya wilaya, wanasema uko normal, hata pressure kidogo huna. Magonjwa mengine tumeyakubali kwa sababu ya taarifa za watu. Wangapi mnasema mchungaji ni kweli? Unatia huruma. Kumbe kuna mjanja tu amekwambia wewe, ninavyoona naona kama ubongo wako kidogo umetikisika. Kwa hiyo unatembea kichwa pole pole, eti daktari amesema ubongo umefanya nini? Umetikisika. Yaani ndio maana Isaya anasema ni nani aliyeisadiki habari tulio leta, alafu mkono wa Bwana ufanye nini? Ufunuliwe nani? Sikiliza, kile unachokisadiki ndicho kinaanza kujifunua kwako. Ukisema nina uvimbe, daktari akikwambia nafikiri una uvimbe hapa mkubwa mkubwa, utakuwa ukilala unajiminya hivi. Kwa hata kama nyama tu zimegandamana sana, na mimi mwenyewe nauona, kumbe hakuna uvimbe.
Unajua hakuna uchawi mzuri kama imani. Sitaki kusadiki. Mimi ninachotaka naamini kilichoandikwa. Kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Kiswahili kimekwisha. Sema amen. Yeye amechukua magonjwa yetu, masikitiko yetu na huzuni zetu. Mbona sikii mnasema amen? Hebu sikilizeni. Mnaposoma Biblia msisome kama hadithi. Neno la Mungu ni kweli. Biblia imesema hatutakufa katika umri mdogo. Amini ni kweli. Kama unaamini usiseme amen. Hebu sema amina kama unanisikia. Amini nini? Ni kweli. Na Mungu tunayesema habari zake amekamatwa kwa maneno yake. Amekamatwa kwa kinywa, ametegwa kwa kinywa chake. Ndio maana Mungu anakuambia njoni tuhojiane, eleza mambo yako nami nitakupa nini? Haki yako. Wakati mwingine unaweza kufa mapema kwa sababu hujui haki zako. Sema amen. Unaweza ukalia siku zote kwa sababu hujui haki zako. Watu wa Mungu tuko pamoja na mimi? Kazi ya magonjwa ya pili ni kukuondolea kicheko. Ni kukuondolea nini? Kicheko. Hakuna mtu anayeumwa anayeweza kuwa na furaha. Hata akicheka anacheka mdomoni, lakini ndani hana furaha. Na adui anajua fika kwa ya Bwana ni nguvu. Tukiwa na furaha katika Kristo tuna nguvu. Shetani anapokupandia ugonjwa wowote, lengo lake ni kukufanya uwe dhaifu, na siku zote usiwe na nini? Na nguvu. Unasikia watu wanatia nini? Huruma. Amen. Unasikia watu hawana nguvu, ukimuuliza anakuambia nimechoka na kichwa. Sema amen. Nimechoka na huu mguu, nimechoka na uvimbe, wameniambia nina kansa. Afu ukiongea mara ya pili machozi yanashuka tu. Machozi yanatoka wapi? Mlango wa tatu. Lengo la magonjwa ni kukupandia huzuni ya kibinadamu, na huzuni ya kibinadamu ni mlango wa mauti ndani yako. Kabla sijasoma andiko hilo, nisikilize. Mtu yeyote akihuzunika kibinadamu akafika kiwango cha mwisho, maamuzi yake yoyote ni ya mauti. Wangapi mnasema ni kweli? Ndio nasikia mtu anakunywa nini? Sumu. Mwingine anaweza kuishi maisha yoyote yale. Ukimuuliza anakuambia mimi sinajua mimi ni wakufa tu, niache. Wewe mbona unafanya hivi na vile? Anasema niache, najua mimi ni wakufa tu. Kitu gani kiliingia? Shetani alipanda ugonjwa, ugonjwa ukapanda huzuni, huzuni ikafungua mlango wa kifo. Kwa mtu anatembea, lakini mauti iko sufuriani. Ndio maana leo nataka nikutie moyo, ufike mahali ujue kuugua si mapenzi ya Mungu, na ujue leo waweza kupona na ukaacha kusadiki kitu kilichoko ndani yako. Si kama naeleweka vizuri? Watu wa Mungu mseme amina. Okay. Nitakuwa nawapa shuhuda kadhaa. Nilikuwa nahubiri Nairobi. Tuko pamoja. Nikamkuta dada wa miaka 23. Miaka mingapi? 23. Amezaliwa na asthma. Madaktari wanakuambia asthma inapona? Hapana, sababu asthma ni virus. Kitaalamu asthma haiponyi.
Asthma inatulizwa. Sio huko madaktari hapo, inatulizwa. Dada akanambia, wameniambia siwezi kuolewa, maana nikishika ujauzito nitakufa. Ana miaka mingapi? 23. Daktari amemwambia na yeye ameamini. Dada mzuri, mrembo, sema amen, msomi, lakini tumaini lake ni kushinda wapi? Kanisani. Maana najua kwanza siwezi kuolewa, kwa hata nikiajiriwa napoteza nini? Muda. Jamani, tuko pamoja na mimi. Wazazi wakamwambia kaa tu hapa, sisi tutakuhudumia. Nikawa naongea juu ya uponyaji wa nguvu za Mungu. Unajua ni maneno madogo ya imani kwa jina la Yesu. Sema amen. Asima mwachie. Akapiga chafya, akakohoa, sema amen, akaondoka. Ukawa na mwingine ambaye walimwambia figo zako zote mbili, mkutano ule ule, ni dhaifu. Alikuwa na mchumba, ndoa ikaahirishwa. Naye ni mtu wa kanisani, sema amen, na kuishi kwa matumaini kwa kidonge cha neno la Mungu. Wakati neno la Mungu hatuishi kwa matumaini, tunaishi kwa uzima. Nikawaombea. Baada ya miaka 3, kuna mtu ananisikiliza, nikarudi kanisa lile lile, sema amen. Nikamkuta yule dada mwenye athma, akanambia, papa, Bwana asifiwe. Nikasema amen. Wewe ni nani? Akasema unikumbuki? Nikasema sikukumbuka. Akasema ni yule dada alikuwa na athma, toka ulivyoniombea mpaka leo sijawahi shikwa na athma na nina mchumba. Daktari amekusadikisha nini na umeamini nini? Sema amen. Yule dada mwenye figo akaja pasa akamwambia aliponywa, warudiana na mchumba, alishaolewa. Sio aliponywa bila taarifa ya daktari. Walienda kupima kwa daktari na wakaambia figo zako ziko sawa. Hivi naongea na watu wasema amen. Semeni amina kama mnanisikia. Kwa nini shetani anakuletea magonjwa? Kukupandia kitu gani? Huzuni. Na kazi ya huzuni ni mlango wa kifo. Huzuni inakufanya mchukie Mungu. Amen. Huzuni inainua manunguniko ndani yako. Kuna watu wananielewa nachosema. Huzuni inakufanya Mungu muone ni adui yako. Kama uliniokoa, kwa nini nateseka? Mbona nakutumikia? Mbona natoa fungu la 10? Hivi unasikia maswali haya? Unafika mahali unasikia hasira. Mungu, mbona unanidhulumu? Unaongea hayo yote, unaweza ukaona kama una haki, kumbe ni huzuni inaongea. Sema amen. Napoteza muda kuomba kila siku, na kama ni kama vile Mungu nakutumikia alafu mimi umeniacha, yatakuja na maandiko mengi. Ndio maana wana wa Israeli unaogundua walikuwa na hasira, walikuwa wakali. Huzuni ikiingia ndani yako, mtu anaanza kuwa mkali, mkali kwa watu, mkali kwa Mungu, mkali juu ya nafsi yake mwenyewe. Kitu gani kimeingia hapo ndani? Ni huzuni ya kibinadamu kupitia mlango wa magonjwa. Mnanielewa? Maisikia mtu namwambia nikuombee na anaumwa anasema niache.